بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nakuombeni ndugu zangu, leo nipatie mioyo yenu kabla ya masikio yenu, sababu tutaenda kuzungumza jambo kubwa miongoni mwa mambo ama miongoni mwa misimamo ya Ahlus Sunna wal Jamaa, aqida miongoni mwa aqida za Ahlus Sunna wal Jamaa ambazo tumwabudu Allah tabaraka wa taala kwazo. Jambo ambalo kwamba leo nataka niwapatie Waislamu ni qadhiya nzito sana, qadhiya ya ru'yatullahi tabaraka wa taala, KUMUONA Allah tabaraka wa taala. La shaka sisi Waislamu tumezaliwa ama wengine wamesilimu, tumekuwa katika haya maisha tumwabudu Allah tabaraka wa taala, lengo letu ni Allah atupatie radhi zake. Lakini miongoni mwa ofa ambazo Allah tabaraka wa taala ameandalia Waislamu ni jambo la KUMUONA Allah tabaraka wa taala. Katika mambo ambayo yamezua gogoro sana katika safu za Waislamu ambao kwamba hawana msimamo wa sawa, baadhi ya mapote yamepinga sana msimamo huu, ilhali ni jambo ambalo kwamba limethubutu katika Qur'an, limethubutu katika Sunna kwa ufahamu wa salaful umma ridwanullahi tabaraka wa taala alayhim. Allah tabaraka wa taala amewahusisha Waislamu na waumini kwa neema hii ya KUMUONA Allah tabaraka wa taala. Allah asema wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, kuna nyuso siku ya Kiyama zitakuwa zimeng'ara, nadhira kwa dhad, zitakuwa zinang'ara nyuso hizo. Zinang'ara kwa nini? Ila rabbiha nadhira, kwa Mola wao zikiwa zimemtizama Mola wao, maana zitamuona Allah tabaraka wa taala. Na vipi zising'are nyuso hizo ilhali zimemtizama mwenye nuru? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ndiyo nuru, Allahu nuru samawati wal ard. Ulama watuambia katika aya Allah tabaraka wa taala alisema katika suratu Yunus, lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale ambao kwamba wamefanya matendo mema duniani watakuwa na mema akhera na watakuwa na ziada. Ziada hiyo itakuwa ni ru'yatullahi tabaraka wa taala fil janna, KUMUONA Allah tabaraka wa taala peponi. Miongoni mwa dalili ambazo zinajulisha jambo hili la KUMUONA Allah tabaraka wa taala ni aya Allah tabaraka wa taala katika suratul Mutaffifin asema, kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun thumma innahum lasalul jahim. Sivyo hivyo wanavyodhani, bali hao yaum alqiyama. Hapa Allah anawazungumzia makafiri na watu ambao kwamba hawajamwamini Allah tabaraka wa taala. Asema hao innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, hao watazuiliwa yaum alqiyama, hao makafiri watazuiliwa yaum alqiyama KUMUONA Mola wao, watakuwa wamewekewa hijab. An rabbihim yawmaidhin lamahjubun. Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi anaelezea mmoja wa wanafunzi wake aliletewa ujumbe akiulizwa kunako aya hii, kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, akasema hawa wamezuiliwa KUMUONA Allah tabaraka wa taala muda ambao kwamba wenzao peponi watakuwa wanamuona Allah tabaraka wa taala. Na hii ni neema ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala amewaandalia waumini. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam asema, hadithi ya Suhaib ibn Sinan ar-Rumi radiyallahu ta'ala anhu asema, idha dakhala ahlu al-jannati al-janna, wakishakuingizwa wakishakuingia watu wa peponi peponi, Qal, patasema, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, atasema Allah tabaraka wa taala, turiduna shay'an azidukum, mwataka kitu kingine tena niwaongezeeni? Mmeshaingia peponi, haya mnataka kitu kingine na mwajua nyinyi peponi. Allah tabaraka wa taala asema sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, pupieni kuingia peponi, pepo ambayo kwamba upeo wake ni baina ya mbingu na ardhi. Allah asema fiha naharun min ma'in ghairi asin, kuna mito ya maji yasovunda, maji yasoharibika, mito ya miziwa, mito ya mapombe, kila kitu, mito ya asali, kila kitu ushapata peponi. Allah anawaambia kila mmoja yuko position yake, gorofa ya tatu, gorofa ya tano, walioko nini hai, kwa sababu peponi kuna daraja. Wewe unaswali kila siku, uswali sunna, huwezi kuwa sawa na mtu ambaye kwamba aswali sunna kila siku, ajazia mwenzio atakuwa high quality. Wewe ufungi siku za Jumamosi na Jumatatu na Alhamisi, umeona? Wewe una sadaka ndogo ndogo, wewe mambo yako yana una ziada. Allah tabaraka wa taala anakuzidisha. Kwa hivyo watu watakuwa na daraja zao, na msisahau ya kwamba ngazi siku ya kiyama ya kuingia peponi ni Qur'an. Hiyo ndio lift. Ukiingia katika lift gorofani, ndugu zetu kina Chatarika ambao washaenda Dubai huko magorofa marefu, ukiingia lazima ubonyeze lift, huwezi kwenda mbali sana, bonyeza kwa lift. Sasa hiyo lift peponi ni Qur'an. Qur'an. Sambia anza kusoma. Sasa sijui wewe lift yako itakuwa vipi? Hebu jifikirie leo kama lift na ngazi ya kuingia peponi ni Qur'an, je, wewe hiyo lift utakuwa nayo? Fanya juhudi. Sasa hapa kila mmoja ashaingia peponi. Mtume alayhi salatu wassalam asema hawa wataulizwa, mnataka nini tena niwazidishieni? Waumini watamwambia Allah tabaraka wa taala, alam tubayidhu wujuhana, ewe Mola wetu, kwani wewe haujatungaza sisi nyuso zetu? Umezifanya nyuso zetu kuwa ni nyeupe, wujuhun baydha, nyuso zinang'ara, si tayari ushatufanyia Mola wetu? Asema naam. Asema alam tudkhilna aljanna, ewe Mola wetu, wewe umetuingiza peponi. Alam tubaidna anin nar, haukutuweka mbali na moto? Vyote umetupatia, umetuongeza peponi, umetuweka mbali na moto wa jahannam. Allah tabaraka wa maana kwamba wanasema ya Rabbi, hatuna tena shida tayari kabisa. Allah tabaraka wa taala anawaambia qal fayakshifu alhijab, Allah tabaraka wa taala atatoa ile hijab iliyoko katika macho yao na katika vizuizi vao vya macho, ambayo ilikuwa ni sababu ya wao kuto kumuona Allah tabaraka wa taala. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, fama u'tu shay'an ahabbu ilayhim min an-nadhari ila rabbihim azza wa jalla, wataona hawajapatiwa chochote kizuri kuliko kumtizama Mola wao. Watasahau kila mmoja neema yake kwa neema ya kumuona Allah tabaraka wa taala alivyokuwa mzuri. Vipi watu wasisahau neema zao? Ikiwa wanawake zama za Yusuf walijikata mikono yao kwa kuona uzuri wa Yusuf, hebu fikiria leo wewe unachukua kisu unajikata kwenye mkono wako, husikii maumivu kwa ajili ya kuona uzuri. Uzuri wa Yusuf na uzuri ule wa Yusuf haufikii hata pesa mbili katika uzuri wa Allah tabaraka wa taala. Sasa je, uzuri wa Allah utakuwaje? Uzuri ambao utawafanya Waislamu wasahau neema zao za peponi kwa neema ya kumuona Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala azinawirishe nyuso zetu, atujalie tuwe katika watu ambao kwamba watauona uso wake uliong'ara. Nas'aluka ya rabbana an-nadhra ila wajhika al-karim wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Msisahau lift ya peponi.